Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Karibu katika makala maalum inayoangazia mila zinazowalazimu baadhi ya wanawake katika mkoa wa Mara kufunga ndoa na makaburi ya wanaume waliofariki dunia wakiwa hawajafunga ndoa, sambamba na athari zake kwa wanawake hao.
Unalazimishwa kwamba mtu amewekwa kaburini, wewe uende ukainamishwe pale, utoa hii nguo humu kaburini, umfunue yule marehemu. Inaumiza sana.
Wazazi wa mabinti wanatajwa kuchukua mahari na kuwaozesha bila hiari yao, wakienda kutumika kama shamba la kuvuna watoto kwa kuzaa na wanaume tofauti, ambao pia wanaume hao sio jukumu lao kuwalea watoto hao.
Mtoto anaweza akaugua hivyo kakuta hata sina hela, mpaka nikimbie dukani nikope dawa, mpaka nije nipige kibarua nipate hela ya kuja kulipa.
Wazee wa kimila wanasema nini kuhusiana na hili?
Matunzo ya namna gani tena? Na wanaosema hivi utakuta ni wakina mama wale wajeuri ambao hawana elimu ya kutosha kuhusu hiyo.
Hii ni kwa ufupi tu. Kwa undani zaidi, ungana nami Harith Jaha hadi tamati makala hii. Ndoa za makaburi ni ndoa ambazo wanawake walio hai wanafungishwa ndoa na makaburi ya wanaume waliofariki dunia wakiwa katika umri wa kuoa, lakini hawakufanikiwa kufunga ndoa. Ndoa hizi ni maarufu sana kwa baadhi ya makabila yaliyopo katika mkoa wa Mara, ambapo mke aliyeozeshwa na kaburi hulazimika kuzaa na wanaume tofauti, huku watoto wote wakitambulika kuwa ni mali ya yule mwenye kaburi na mtoto mmojawapo huitwa jina lake. Katika ndoa hizi mke anabaki na jina tu kuwa ameolewa, huku wale watakaompa ujauzito akiachwa huru kuchagua ni nani wa kuzaa nao. Hata hivyo, watoto wote wanabaki kuwa ni mali ya yule aliye kaburini. Hapa ndipo panapoaliza wanawake wengi wenye ndoa hizo, kwa kuwa mwanaume yoyote atakayezaa naye ni hiari yake kumsaidia kwa maana ya malezi, na hakuna atakayeshangaa ni kwa nini hatoi huduma yoyote kwa mtoto, kwa kuwa kimila inahesabika sio wa kwake, na kitendo cha kumsaidia mtoto huyu ambaye amempata akiwa pamoja na huyo mke aliyeolewa na kaburi, basi itakuwa amesaidia watoto wa mji mwingine. Hapa mwanamke ndiye mwenye jukumu la kulea wanaye, atajua anafanya nini ili awalee. Bi Mwajuma Chacha Mwita, mkazi wa kijiji cha Mununa katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara, anatusimulia namna mama yake mzazi alivyopata na matatizo ya kila aina mara baada ya kufungishwa ndoa ya makaburi na kisha kupata watoto akiwemo yeye Bi Mwajuma, ambapo jukumu la kuwalea lilibaki kuwa la kwake.
Mamangu aliolewa na mwanaume akiitwa Chacha, lakini ambaye ni marehemu, sio kwa mwanaume aliye hai, ambaye ni marehemu, yani aliolewa mtu ambaye hamuoni. Sasa mama baada ya kufika muda akatambua kwamba yuko wapi. Mamangu alijaribu kukimbia kwamba hahitaji kuishi pale, akatuacha sisi, kwamba anahitaji amepata mwenza watakayeishi naye amuoe kwa mara nyingine pale, hataki kuishi, maisha yamemshinda. Lakini baba yake mzazi alishindwa, alisema yeye alishachukua ile mali, kwao ni mwiko kurudisha ile mahali na anamrudishia nani? Mama inabidi ajibike hivyo tu. Sasa kivile sisi tulivyokuwa tunakuwa pale hatumuoni baba, yani yeyote alikuwa anapita pale kwetu tunaona ndiye baba, tunaita ni baba, ni baba. Lakini baada ya mwisho wa siku wale wakubwa walipofikia kwenda shule wakawa wanaandikwa Mwita Chacha, Mwajuma Chacha, kila mtu ni Chacha tu, lakini mwajibikaji wa familia ni mama, hatumuoni baba.
Bi Chacha anasema kwamba wengi walio katika ndoa hizo wameendelea kutaabika kuhakikisha wanapata fedha za kujikimu wao pamoja na watoto wao, huku watoto wakikosa huduma muhimu ikiwemo elimu, huduma za afya na hata uangalizi wa karibu.
Naona kama ni unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake, kwa sababu wewe utawekewa mkakati, huna uhuru wa kusema mimi nimempata huyu mwenzangu niende nikaishi naye kama mume wangu anitunze, yani amiliki hii familia yangu. Hawawezi wakakubali kuja kuchukua kile kitu tena mara ya pili. Wanakataa, walishachukua kile kitu hawarudii kuchukua mara ya pili. Na wewe unakuta bado ni mtoto mdogo. Inaitwa ni ndoa ya makaburi.
Ni ambayo kwamba wewe ukivunja uende huko, wewe umeolewa huko na mwanaume mwingine, yani huyo anaonekana kama yeye siye muoaji, muoaji ni huyu, hii kaburi ndio ilishaoa. Unalazimishwa kwamba mtu amewekwa kaburini, wewe uende ukainamishwa pale, toa hii nguo humu kaburini, umfunue yule marehemu. Maana ukishamfunua huhitaji tena utoke kwenye huo mji, yani wewe ni wa hapo hapo, ufie hapo. Huitwi kama mama uliye na familia yako eti uko kwenye mji wako, na yani jina ulilopewa wewe ni Msimbe. Watoto wanakuwa na hali ya maisha ngumu mno. Kwanza wengi huwa hawapati hata malezi ya kusema mtoto aende shule. Unakuta yule mama hana chochote, mtoto anashindwa kwenda shule, unakuta anatembea, unasema sio mtoto kazaliwa na fulani.
Naye Bi Asha Juma, mkazi wa kijiji hicho hicho cha Monuna, anasema kwamba sio tu ndoa za makaburi ambazo zinawapa ugumu hasa wanawake katika maisha yao, bali pia ndoa nyingine zinafahamika kwa jina la ndoa za mashuka, ambapo mke aliyefiwa na mume hupewa shuka iliyofunika mwili wa mumewe wakati akiingizwa kaburini na kutakiwa kujifunika mpaka itakapokwisha. Bi Juma anasema hapo mke hataolewa milele na maisha ya ndoa nyingine atayasikia tu kwa wengine.
Mume wako akifariki, wale ndugu wana ukoo wanakuketisha, wanakuambia we mume wako akifariki wewe ndio unamtoa shuka. Ina maana ukimtoa shuka pale, inamaanisha kwamba hauna muda tena wa kuolewa ndoa nyingine. Ina maana unakaa hapo hapo, maisha yako yatakuwa ni ya hapo hapo na kifamilia. Na maana ukitoka pale utaenda utatangatanga, utarudi tena, utarudi pale pale kwenye familia yako.
Bi Asha anasema kwamba jamii yake humshangaa mwanamke atakayetaka kuanzisha maisha mengine mapya, pengine hata kuwa na mume mwingine mara baada ya kifo cha mume wa kwanza. Anasema kitisho cha kukumbwa na laana za kimila huibuka na wasiwasi walionao ni kudhurika, aidha kwa malazi, balaa lolote, jambo ambalo limekuwa likirahisisha uhalifu kwa wenye nia ovu dhidi ya yule anayeonekana kukiuka mila, kwa kuwa chochote kibaya kitakachompata basi huhesabika kuwa amepatwa na laana. Yani hapa akimaanisha kuwa hata kama kuna adui ambaye alikuwa akimtakia mabaya na pengine akatekeleza uhalifu dhidi yake, basi haitohesabika kuwa ni uhalifu bali ni laana.
Ukikuta mara nyingi kwa sasa mazingira tulio watu tulionayo, wakitambua kwamba Mama Chacha yeye yuko hivi na hivi na hivi, hata kama wewe ulikuwa mbaya wangu, unajua utapitisha kwenye mwanya ule ule, uko tayari kunitendea lolote. Maana ukijua kwamba Mama Chacha alivua nguo mume wake na ameamua kuondoka, ametangatanga, amefanya hili na hili. Sasa na mimi ni mbaya wangu, naamua kupitisha kwenye mwanya ule ili nikutendee ya kupate wewe.
Bi Maria Mwita mwenye umri wa miaka 24, yeye naye ana kisa cha aina yake, na hii ni mara baada ya kufunga ndoa na mama yake mkubwa ambaye alimlipia mahari kwa jomba zake kwa lengo kama hilo hilo la kuvuna watoto kutoka kwa binti huyo, haijalishi angezaa na mwanaume gani. Changamoto anayokutana nayo kwa sasa ni ukosefu wa huduma muhimu kwa watoto wake watatu, jambo linalomfanya apambane zaidi ili kulisha wanaye, na hiyo ni kutokana na mama aliyemuoa kuwa na hali ngumu kimaisha.
Ninaishi nao mimi, lakini wako katika mazingira magumu, kwa sababu mtoto anaweza akaugua hivi kakuta hata sina hela, mpaka nikimbie dukani nikope dawa, mpaka nije nipige kibarua nipate hela ya kuja kulipa dawa ambazo nimechukua. Mama nakuta naye hajiwezi, naona kama vile nanibana.
Pamoja na malalamiko yote haya, Mzee Marwa Kilindo, mzee wa kimila katika kijiji hicho cha Monuna, anasema mila hizo zina maana kubwa kwao licha ya kupingwa.
Kwa nini tulifanya hivyo? Iligundulika kuwa mtu anapokufa mwanamke huweza kutoka para kaenda kuolewa sehemu zingine. Sasa ikaonekana marehemu ni kama hakuwa na mke. Unaona madhara yake? Marehemu kama hakuwa na mke, lakini akishatolewa hivyo basi marehemu alikuwa na mke na mke atakuwepo milele, hataolewa tena. Hiyo ni moja ya faida yake. Na hamna mwanamke atakayefanya hivyo akajaribu kuolewa tena, na hamna mzazi wa binti huyu atakayekubali kupokea mali kwa ajili ya mwanamke wa shuka ya makaburi. Hiyo nilivyohitaji.
Lakini vipi kuhusiana na matunzo ya watoto?
Matunzo ya namna gani tena?
Matunzo hapo tayari unaanza kuchanganya habari. Ina maana unataka kuniambia kuwa kwa kuwa mimi nimekufa watoto hawezi wakapata matunzo. Hilo ni jambo jingine ukilinganisha na mambo ya mila. Na wanaosema hivyo utakuta ni wakina mama wale wajeuri ambao hawana elimu ya kutosha kuhusu hiyo shuka hiyo. Lakini akielimishwa utakuta asichanganye maisha magumu na mambo ya ndoa. Na cha kwanza sisi mila na desturi, kama ni mtoto wa kiume akiendelea kuzaa naitwa mimi sasa, ndio lojiki yetu hiyo sasa, ndio maana yetu. Taitwa huyu ni Maro marehemu aliyekufa. Na ukichunguza kwa makini lazima utakuta hata tabia zinaendana na zangu marehemu. Sasa tena wewe mke wangu mimi nimekufa nataka uoe, ama unatembea na mke wangu nataka watoto wao wa kwako, uone unachanganya hapo maneno. Uone kama unakosea. Wale ni wa kwangu mimi.
Mara baada ya kumsikia mzee huyu wa kimila, Mzee Marwa Kilindo, tulipata nafasi ya kuongea na afisa mtendaji wa kijiji hicho cha Monuna, Bwana Chacha Ndege, ili kujua hatua wanazochukua kulinda ama kusaidia watoto pamoja na wakina mama, hususan katika swala la malezi, hasa kutoka kwa baba zao halisi ambao wako hai na wala hakuna ambaye anawasukuma kuhudumia watoto wao.
Wazee wa kimila hao huwa ni wabishi, wana mpaka wape unaoelimisha sana, wanaelewa kidogo, lakini wakishafika kule wana mambo yao. Sasa wanasema sisi tulizaliwe mambo yako hivyo, lakini elimu inaendelea kutolewa. Yaani tukikutana na mtu kama huyo alimzaa alafu akakataa hataki kumpeleka shule, akifika kama ofisi ya watendaji, sisi kama watendaji huwa tunamwambia huyu mtu, wewe umemzaa, unatakiwa kumpeleka shule. Tukikutana kama hilo lazima mpeleke shule. Akishindikana kumpeleka shule, tunatuma polisi. Tuna polisi pale, kuna dawati la jinsia, wanashughulika vizuri naye mpaka anapeleka shule.
Kwa ufupi, hicho ndicho ambacho kinaendelea katika baadhi ya makabila na maeneo yaliyopo katika mkoa wa Mara, na tuna imani umepata kitu cha kujifunza, lakini pia kunahitajika zaidi kuchukua hatua za makusudi kwa kutoa elimu katika jamii hizi ili kuwaokoa watoto na hata wanawake ambao wanaathiriwa na mila hizi. Hadi kufikia hapa nafika tamati ya makala hii. Jina langu ni Harith Jaha.